Iqra FM, halo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana.
Wewe ni mhubiri Ramadhani Mbwana, na wapongeza Shuaib Ramla na Madina Eid,
Naam.
Naam.
na pia nawapongeza watangulizi wangu Fadilatu Sheikh Abu Muhammad na kakangu mwema bin Jumaa, mashallah.
Naam. Naam.
Na mimi nikichangia kidogo, nataka turudi nyuma.
Ndio. Mhm.
Wakati wa kesi za BBI, rais wa sasa akiwa makamu wa rais, baada ya zile kesi kutupwa, alishangilia sana mpaka kanisani, akasema mahakama imefanya haki, akawapa kongole, akasema mahakama ya Kenya wamekuwa wapevu katika maamuzi.
Ndio. Mhm. Ndio. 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 Mhm. Ndio.
Kisha tulipokuja katika uchaguzi mkuu, mahakama ilipothibitisha kuwa yeye ndiye rais, akawapongeza zaidi sana.
Mhm. Ndio. Ndio.
Sasa swali unajiuliza, undumakuwili unatoka wapi?
Ehe. Ndio.
Hiyo hiyo mahakama ambayo ulikuwa unaipongeza kwa kukuambia kuwa sera zako zina makosa, rekebisha, kufanya wao kuwa maadui.
Mhm. Ndio. Mhm.
Hakika hapo rais na washirika wake wanakosea, na siku zote haki inabakia kuwa haki, hata kama itapatwa na mtu yoyote.
Ndio. Mhm. Naam.
Kwa hivyo kilio chetu sisi kama wananchi, kama alivyosema Bin Jumaa, lazima kuheshimiana.
Mhm. Naam. Mhm.
Hizi ni idara tatu zina uhuru wake, hakuna haja kuingiliana, wawake wafanye kazi.
Ndio. Mhm. Naam.
Na kawaida katika binadamu kuna wengine kidogo wameoza kimaadili.
Naam. Mhm. Naam.
Tuliona kuna jaji iliyotupwa Saidi Chitembwe, kama wako wawili watatu, basi wataondolewa kisheria, lakini huwezi kuhukumu mahakama yote na hiyo na kuwatishia.
Naam. Ndio. Mhm. Naam. Mhm.
Linalofanywa hapa ni kuwatisha ili mahakama hiyo inafanya maamuzi kulingana na mapenzi ya Kenya Kwanza, na hivyo sio vizuri.
Mhm. Naam. Naam. Mhm.
Naondoka hewani nikiuliza hivi, utatisha hizi mahakama za duniani, je, mahakama ya mbingu saba inatishika?
Naam. Naam. Mhm.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana kwa hilo ndugu yetu mhubiri Sheikh Ramadhan.
Mhm.
Amehoji vizuri sana. Nadhani mada yetu yote imekuwa compiled kwa hiyo simu moja ya mhubiri Ramadhan. Pale tupokee simu nyingine. Iqra FM, halo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Swaibu,
Wa alaikum salam. Karibu sana Sidi. Naam.
Martina na Ramla,
Waalaikum salam.
Mhm.
Naam, waalaikum salam.
napongeza kipindi, time imeyoyoma.
Naam. Ndio.
Mimi yangu itakuwa ni haraka haraka kabisa.
Naam, twende kazi.
Twende kazi.
Haya.
Nini kazi inaanza hivi, tuelewe hivi,
Haya. Naam.
katika hii nchi it is not Islamic government.
Mhm. Mhm.
Hii ni secular government.
Naam.
Na kidole ya lawama
Naam.
kwanza inaelekea kwa mimi Sadik,
Naam.
wewe Swaib na hawa wasichana yangu hao.
Naam.
Ni sisi Waislamu Kenya ndio tumesembea,
Mhm. Naam.
kwa sababu
Mhm.
ingekuwa na sisi tumeshafanya juhudi, angalau tumeshasimamisha Islamic no a candidate Muislamu.
Naam. Ndio.
Na wakati tunaenda chakuana, tunaanza kuchakuana kwa ukabila.
Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Hiyo ndio shida ya hii Kenya number one.
Naam.
Sasa ile maneno inaanza kuharibika,
Mhm.
tunaanza kusema hii
Mhm.
ingepelekwa hivi.
Naam.
Ya pili,
Ndio.
ile mvutano ile iko vile Kenya Kwanza administration vile inashambulia
Mhm. Mhm. Mahakama.
mahakama,
Ndio.
hiyo ni vile mzee Muhammad Abu Muhammad alisema,
Mhm. Mhm.
hiyo ni ishara
Mhm.
bwana huyu Madam Koome Alirulu kweli, hakuna kura ziliibiwa.
Mhm. Naam.
Alafu namba 2, namba 3,
Mhm. Naam.
tukae tukijua
Mhm.
huyu Ruto amepomoa ile kasumba ilikuwa ile kitu ilikuwa inaitwa deep state, ndio ilikuwa yenye kusema Sadiki, wewe ndio utakuwa president.
Mhm. Naam. Mhm.
Kama bado hawajakuidhinisha Swaibu, hakuna mahali wewe utakuwa president Kenya hii.
Naam. Mhm.
Na tushukuru Ruto kabisa kwa kujitolea kubomoa hiyo kasumba.
Naam. Naam, naam. Mhm. Naam.
Hiyo kasumba ilipomolewa na katiba ya 2010.
Mhm. Mhm. Mhm.
Maneno ya deep state hakuna.
Mhm.
Wakati sisi tulisema hatutaki a monarch government, tunataka nini serikali ya mwananchi.
Mhm. Naam. Mhm.
Hawa walikuja wakakuja maneno ya deep state.
Naam.
Mimi nashukuru serikali ya Ruto.
Mhm.
Hawa ma deep state walikuwa wamemaliza Mumias.
Naam.
Mpaka wa leo mateni wa goko wanataiwa na inapelekwa chini.
Mhm. Naam. Kwa haraka Sadik.
Saa hii Mumias inaanza kufanya kazi.
Mhm. Naam, naam.
Mambo na mafactory nyingi sasa.
Mhm. Malizia, malizia Sadik.
Wale ukiona wale wanalalamika sana ni wale wafuasi wa deep state.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ukichukua mfano kama nini Law Society of Kenya, tuko na maneno nyingi sana. Ile Law Society of Kenya inatakana wawe wanatutetea
Ndio. Mhm. Naam.
hawa wakati ya campaign, badala ya kuwa neutral, kwa maana hawa ni wanasheria, hufai uegemee upande moja.
Naam. Naam. Naam.
Hawa waliegemea Kenya Kwanza.
Naam. Mhm. Naam.
Sasa hata wakienda kotini, enda angalia maneno ya Mtata, sawa, mzuri kabisa.
Mhm. Mhm. Naam.
Mtata mambo yake ako na mahali ya kupeleka, angepeleka nini Senate Parliament, si ni kweli?
Mhm. Naam.
Sasa na ndio naona administration ya Kenya Kwanza wanakasirika.
Mhm.
Kwa nini judge wale wanasikiliza kesi kama hizo waangalie kama ni mwanasiasa na ako kwa serikali, kwa nini asipeleke kwa kama nini kwa Senate Parliament ama National Parliament?
Naam. Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Hii ni hujuma
Mhm.
na akiserve not interest ya Kenyans, kisingizio anatetea common mwananchi na huku anatetea yani anaserve
Mhm. Naam. Mhm. Naam. Mhm.
kinara yake.
Naam. Shukran sana kwa hilo Sadik.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran sana ndugu Sadik. Kuna kauli alizungumza mhubiri Ramadhan, ningependa tulirejelee tena. Tupokee simu ya mwisho alafu nitapokea kauli zenu za mwisho tumalize kipindi. Iqra.